Milioni 800. Sasa muko na ICU Machakos, muko na radiology Machakos, hamuwezi tena kwenda kutafuta radiology Nairobi kwa sababu tumewawekea yenu ya Machakos. Tunaelewana? Katika hospitali yenu ndogo hapa ya Kangundo, vile vile tumeweka equipment ya milioni 300 hapa Kangundo, hapa Kangundo hospitali. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Lakini mimi nataka niwaulize watu wa Kangundo, kwa sababu si mnajua sasa awamu ya ile serikali tulitengeneza inaisha mwezi wa 8. Mko na habari tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali mwezi wa 8? Mko na habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili kwamba tarehe 8 tutaunda hospitali serikali nyingine? Sasa nyinyi watu wa Kikambuani na watu wa Kangundo, nyinyi tarehe 8 mwezi wa 9, tarehe 9 mwezi wa 8, mimi nawauliza nyinyi watu wa Kikambuani, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mumesema hamupangwingwi? Kikambuani mnasemaje? Na Kangundo mnasemaje? Na Machakos mnasemaje? Sasa niwaulize, si mnajua kule Nairobi kuna majamaa wa kiburi na madharau, wanaketi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na yule mzee wa kitendawili tena. Mimi nawauliza watu wa Kikambuani, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? Si wale jamaa wametuzoea, lakini mwaka huu watajua, watajua, watajua. Mwaka huu watajua hawajui. Si namna hiyo? Sasa mimi nataka niwaulize, hata kama tumeishiwa akili namna gani, ule mzee wa kitendawili anasema anataka abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya rais, ati aanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi jameni, watu wa Kikambuani na hapa Kangundo, nyinyi mnataka tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, tubadilishe katiba, ama tungebadilisha kwanza uchumi hawa vijana wapate ajira? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo. Ni katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa hapa Machakos na watu wa Kangundo, ndio nimekuja hapa niwaambie, ule mtu ya kitendawili nimwambie, nimemwambia awache kutubeba ufala. Mwaka huu hawezi kutubebea tena mambo ya kubadilisha katiba, mambo ya rege, hapana. Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama, haikusimama? Ilisimama, haikusimama? Ndiye ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Ama ni aje watu wa Kikambuani? Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu. Safari hii jameni, mkubali tuunde serikali pamoja. Mnakubali Kikambuani? Mnakubali Kangundo? Na tunasema hivi, serikali tunayotengeneza mwaka huu, ile ingine tulitengeneza, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumeweka equipment kwa hospitali. Lakini hii serikali tunatengeneza mwezi wa 8 ni serikali itakayoweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Ala, ama namna gani jameni? Na tunaanza na hawa vijana, tunaanza na vijana wa Kenya. Hakuna mzazi hapa, hakuna mzazi hapa, hata mimi ni mzazi. Tuko na watoto milioni 4 Wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema priority yetu number one ni watoto wetu mamilioni hawana ajira. Tutaweka pesa ya serikali mwaka huu bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Hawa watu wa maneno kutuambia mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka watangoja mpaka tubadilishe uchumi, hawa vijana wetu wapate ajira kwanza. Na ndio mimi ninawaambia watu wa Kikambuani na watu hapa Kangundo, mwaka huu mkubali jameni, priority number one, tuweke pesa kwa agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing, ili tupange ajira ya vijana wetu wa taifa la Kenya kama priority yetu namba moja. Tunaelewana? Jambo la pili tunasema kazi ni kazi, ama weane wea, wera ni wera, kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo hapa Kikambuani, hata kama unauza mboga hapa, ama wewe ni mtu wa boda, ama wewe ni mtu ya kiosk hapa, watu wengi 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na wafanyabiashara wa chini. Wanaajiri watu milioni 10 wanafanya kazi ya biashara ya watu wa chini. Hawa ndio biashara inawalisha watoto wao, biashara ya chini. Na wengi wa hawa watu wa chini hawana mahali ya kukopa pesa, hawajulikani kwa bank, hawana security ya bank. Wakitaka kukopa wanakopa kwa Fuliza, wakitaka kukopa wanakopa kwa Shylock. Ndio sababu hiyo hapa Kikambuani, hapa Kangundo, watu wengi wako na simu mbili mbili, ingine imezama na Fuliza, ingine bado inahangaika hapo kidogo kidogo kwa sababu ya mambo ya madeni. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama hapa kuwatangazia kusema ya kwamba mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya watu wa chini kama nyinyi hapa Kikambuani. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na mimi nasema hivyo kwa sababu naelewa watu wa chini. Mimi mwenyewe nimetoka pale chini na paelewa. Mimi nimefanya harambee nyingi.